Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mlipuko wa virusi vya korona umetikisa hadi uchumi wa China. Je, hali hii inaathiri vipi biashara duniani kote? Ukurasa mwingine mpya Sudan Kusini baada ya Rais Salva Kiir na kiongozi wa upinzani Riek Machar kukubaliana kuunda serikali ya pamoja. Utafiti mpya waonesha Kenya kuwepo katika nafasi za juu kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tutatazama hasa nini sababu.
Na katika michezo siku huu ni zamu ya ligi ya Europa hii leo. Mechi 8 tayari zinasakatwa sasa hivi, ikiwemo ile ya Manchester United dhidi ya Club Brugge, huku Arsenal wakicheza dhidi ya Olympiacos baadaye kidogo.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, China ni moja ya nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani, ikitengeneza bidhaa zinazouzwa duniani kote, na nchi nyingine nyingi zinategemea idadi yake kubwa ya watu kwa masoko na mauzo. Mlipuko wa virusi vipya vya korona tayari umeathiri uchumi, huku biashara zake zikikabiliwa na changamoto katika mfumo wa usafirishaji. Zawadi Machibya anaangalia kwa nini wakati uchumi wa China unaingia matatani kunakuwa na athari kubwa duniani.
China inabeba biashara kubwa. Uchumi wake sasa ni mkubwa karibu mara 50 ikilinganishwa na mwaka 1980. Imekuwa ya pili kuwa na uchumi mkubwa duniani. Lakini hii ina maana gani? China ni kiwanda cha dunia. Bidhaa zetu nyingi zinatengenezwa China, na pia vitu vya kutengenezea bidhaa kadhalika zinatoka China. Imekuwa kiini cha kukuza uchumi wa dunia. Kwa mfano, inatengeneza 70% ya viyoyozi duniani na 58% ya viatu vyote duniani vinatoka China. Na pia ni mchapishaji mkubwa wa Biblia. Kwa hiyo ikiwa China itapungua kasi yake, biashara zote duniani zitapungua. Uchumi mkubwa maana yake watu wanakuwa matajiri zaidi, na inageuka kuwa watu wa uchumi wa kati wa China wanakabiliana na hali ngumu. Theluthi moja ya matumizi ya bidhaa maarufu na zenye majina makubwa kibiashara duniani inatoka kwa China. Hii ina maana kuwa majina maarufu kama Louis Vuitton na Chanel wote wameathirika na kinachotokea China. Kwa mfano, 1 ya 6 ya mapato yote ya Burberry mwaka jana yalitoka China. Makampuni ya kiteknolojia pia yametoa fedha nyingi kwa China kutengeneza vidubwasha vya teknolojia. Karibu moja kati ya iPhone 7 zinazosafirishwa duniani na kwenda kwa mteja zinatokea China. Kukiwa na watu bilioni 1.4 wanaoishi huko, haishangazi kuwa ni watumiaji wakubwa wa nishati yote duniani na ni wanunuzi wakubwa wa vitu kama mafuta, chuma na shaba. Kisha kuna utalii. Wachina walitumia dola bilioni 277 kusafiri ughaibuni mwaka 2018. Kukupa tu mtazamo kwa kiasi, hiyo ni karibu 1 ya 5 ya matumizi yote ughaibuni. China pia ni mwekezaji mkubwa wa miradi duniani kote. Wanajenga reli Kenya na Ethiopia, madaraja Croatia, barabara huko Pakistan. Wakati wa msukosuko wa kifedha, China ilikuwa mwekezaji mkubwa wa mwisho, ikaendeleza mambo wakati wengine wote walikuwa dhaifu. Mwaka 2009 iliondoa Australia isitumbukie kwenye mdororo wa kiuchumi, wakati nchi nyingine duniani hazikupona. Kwa hiyo ikiwa China haitaweza kuhimili kuanguka kwa uchumi mwingine duniani, kuinuka tena kutachukua muda mrefu. Lakini miradi yote hii na uwekezaji wote huu haviji bure. China pia inaitumia miradi hii kujenga ushawishi wa kisiasa duniani kote. Ni kweli mfumo wa kifedha wa China hautoki nje, ikimaanisha kuwa watu wa kawaida hawawezi kuhamisha fedha ndani au nje ya nchi kama ilivyo Marekani au Uingereza. Lakini mwelekeo wa safari uko wazi. Uchumi huru zaidi kwa China ina maana kuwa dunia inazidi kufungiwa nje kifaida na pia kinyume chake.
Zawadi Machibya huyo. Kutoka kwa Zawadi Machibya twende kwa Zawadi Mudibu. Yeye ni mwandishi wetu wa masuala ya biashara na uchumi akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Zawadi. Tunajua kabisa China ikipiga chafya na kuugua mafua, dunia nzima inapata homa. Hii coronavirus imetuathiri vipi kiuchumi Afrika?
Umesema kweli, imepiga chafya na Afrika sasa inaumia. Utakumbuka ya kwamba mataifa mengi ya bara la Afrika hayana uwezo wa kuweza kuzalisha vitu ndani kwa ndani. Kwa hivyo utakuta kwamba wafanya biashara wadogo wadogo wanaagizia bidhaa kutoka China, wanaziuza katika mataifa yao. Kwa hivyo kutokana na tishio hili la maambukizi ya virusi vya korona, inakuwa ni vigumu kusafiri kwenda China, ni vigumu kuleta bidhaa kutoka China. Kwa hivyo unatembea katika mitaa kama jiji la Nairobi, unatembea mitaani unapata watu wamekaa tu, wamezubaa, hawajui watafanya nini, hawana bidhaa, hawajaleta, hawana pesa, wanasubiri tu. Kwa hivyo ni athari kubwa.
Kwa hiyo sasa hivi Zawadi, ina maana watu hawasafiri na bidhaa hakuna. Sasa inakuwa vitu vimepanda bei, athari yake imekuwa ni nini?
Yapo mataifa mengi sana Afrika ambayo yamesitisha safari kuelekea China. Isipokuwa tu taifa la Uhabeshi ambalo bado linaendelea kusafiri kule mara 35 kwa kila juma. Lakini athari katika biashara ni katika namna hii ya kwamba unapokuwa huna nafasi ya kuweza kuagizia kutoka soko lako lile la kawaida, basi inabidi utafute mahali kwingine. Na unapotafuta kwingine, kawaida ni kwamba wakati kunakuwa na ile demand ya juu, basi pia wale wanaokuuzia wanakuuzia ghali. Kwa hivyo bidhaa sasa zikija zinakuja kwa bei ya ghali, kwa hivyo watu wanazidi kuumia, mifuko inazidi kuumia, na mwananchi wa kawaida pia sasa ameanza kupata ule mpigo.
Kwa hiyo bidhaa zinatoka wapi sasa hivi?
Kuna mataifa mengi sana ambayo Waafrika huagizia bidhaa. Lakini kwa mfano kama hii leo niliweza kuzuru katika mitaa ya jiji la Nairobi kuweza kuangalia baadhi ya makampuni ambayo huagizia vidhibiti mwendo. Kwa sababu serikali ya Kenya inahitaji kwamba magari yote ya umma yawe na vidhibiti mwendo, na wamesitisha uagizaji kutoka China na hivi sasa wanaagiza kutoka bara Europa, lakini wanaagiza kwa bei ya ghali zaidi. Kwa hivyo yapo mataifa ambayo bado yanazidi kuagizia kwingineko, lakini sasa tofauti ni kwamba biashara inakuwa ni ngumu kwa kuwa unaagizia kwa hela ambazo ni zaidi ya zile ambazo ulikuwa umetarajia. Na Salim, labda nikuelezee tu, awali tuliweza kupata nafasi ya kuzungumza na mwakilishi wa Benki ya Dunia ambaye alisema kwamba kutokana na swala hili basi na vile vile pia ubabe kati ya China na Marekani na masuala ya biashara, wataweza kurejelea chini mapendekezo yake au ule mwongozo ambao wanapeana katika kusema ni jinsi gani ambavyo uchumi wa China utakavyokuwa katika mwaka wa 2020. Kwa hivyo isipokuwa tutasubiri, lakini hali si nzuri sana.
Zawadi Mudibu, asante sana kwa kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na virusi hivi vya corona unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanasiasa wa Ujerumani wamelaani shambulio lililofanywa Jumatano na watu wanaopendelea siasa za mrengo wa kulia katika mji wa Hanau. Kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel amesema ubaguzi na chuki vinaiharibu jamii ya Kijerumani. Watu 9 wameuawa katika shambulio hilo, wote walikuwa ni wahamiaji. Mtu anayetuhumiwa kufanya shambulio hilo, Mjerumani mmoja mwenye umri wa miaka 43 na mama yake, walikutwa wamekufa katika nyumba yao. Waziri Mkuu wa Lesotho Thomas Thabane atafunguliwa mashtaka ya mauaji ya mke wake walioachana naye Lipolelo Thabane, kwa mujibu wa maelezo ya polisi. Mke wake wa sasa Maesaiah Thabane tayari amekwisha funguliwa mashtaka ya mauaji. Atakuwa kiongozi wa kwanza kusini mwa Afrika kufunguliwa mashtaka ya mauaji akiwa madarakani, katika kesi ambayo imeshtua falme hiyo ndogo ya Lesotho. Mahakama moja nchini Uganda imefutilia mbali kifungo cha msomi mmoja maarufu ambaye alikuwa amefungwa kwa kumsumbua Rais Yoweri Museveni. Stella Nyanzi alizimia nje ya mahakama kuu mjini Kampala muda mfupi tu baada ya hakimu kuamua aachiliwe. Hakimu alisema kwamba mahakama ya chini iliyomfunga haikupata ushahidi wowote kuhusiana na kufanya usumbufu kupitia kompyuta.
Kiongozi wa upinzani nchini Sudan Kusini Riek Machar na Rais Salva Kiir wamekubaliana kuwa na serikali ya pamoja baada ya kukutana leo katika mji mkuu Juba. Hayo yakifanyika, uchunguzi uliofanywa na shirika la ugavi wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP kuhusu Sudan Kusini unailaumu serikali ya nchi hiyo na makundi ya watu wenye silaha kwa makusudi kuwanyima raia wa nchi hiyo chakula. Zaidi ya nusu ya idadi ya raia wa nchini humo wana uhaba mkubwa wa chakula. Alex Muridhi anatuarifu zaidi.
Rais wa Sudan Kusini na naibu wake wa zamani Riek Machar wamekubaliana kuwa na serikali ya pamoja kufikia Jumamosi, kufuatia makubaliano na ahadi ambazo hazijaishia popote miaka 6 iliyopita. Hali ya kutoaminiana imeendelea kuzidi Sudan Kusini. Shinikizo za kimataifa zilikuwa zikiendelea kumtaka Rais Salva Kiir na Riek Machar kukubaliana kuwa na serikali ya pamoja kabla muda wa makataa uliokuwa umewekwa kutimia, ikiwa ni tarehe 22 mwezi huu wa Februari. Raia wa Sudan Kusini ambao wamechoshwa na vita wamekuwa na wasiwasi ikiwa amani itaendelea au vita vitazuka tena. Kutokana na hali hiyo ya uhasama, ripoti ya Umoja wa Mataifa leo imeelezea kwamba serikali na makundi mengine maksudi yanawazuia raia kupata chakula na mahitaji mengine muhimu.
Muhimu zaidi, ripoti imeangazia chanzo kimoja cha sababu za mzozo huu Sudani Kusini, kwamba mamilioni ya raia wa Sudani Kusini wamenyimwa huduma muhimu za kawaida na wengi wakinyimwa chakula, na asilimia 80 ya mapato ya nchi kila mwezi yasiyohusiana na mafuta hayajulikani yalitumiwa vipi, fedha zikiwa zimeelekezwa kwenye akaunti rasmi hadi zile za wanasiasa.
Ripoti hiyo ya wachunguzi watatu pia inailaumu serikali kwa kufuja mamilioni ya dola fedha za umma, jambo ambalo limesababisha matatizo mengi kwa raia wa Sudan Kusini. Ripoti pia inaelezea kwamba serikali na makundi ya waasi yamekuwa yakiwasajili watoto chini ya umri wa miaka 12 kujiunga na jeshi. Raia wengi wa Sudan Kusini, hasa watu milioni 4 waliolazimika kuyahama makao yao na sasa wanaishi katika kambi za Umoja wa Mataifa, wanahofia kwamba vita huenda vikazuka tena ikiwa serikali itashindwa kuwa na serikali ya pamoja.
Let our leader come to us,
Wacha kiongozi wetu atutembelee. Salva aje hapa atueleze, watu wangu, mnaweza kurudi, msiogope, tumepata amani. Msituogope, sisi ni watu wenu. Kisha tutafurahi.
then we will be happy.
Ningelitaka kuondoka kambini, lakini hata leo hamna amani katika nchi yangu. Huo ndio ukweli wa mambo. Kwa hiyo siwezi kuondoka.
Mzozo wa Sudan Kusini, taifa changa zaidi duniani, ulianza mwaka 2013, miaka miwili tu baada ya nchi hiyo kuwa huru. Alex Mureithi, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. China ni moja ya nchi zenye uchumi mkubwa duniani ikitengeneza bidhaa zinazouzwa kote duniani na nchi nyingine nyingi zinategemea idadi kubwa ya masoko, lakini mlipuko wa virusi vya korona tayari umeathiri uchumi huku bidhaa zake zikikabiliwa na changamoto katika mfumo wa usafirishaji. Kiongozi wa upinzani nchini Sudan Kusini Riek Machar na Rais Salva Kiir wamekubaliana kuwa na serikali ya pamoja baada ya kukutana leo katika mji mkuu Juba. Na ripoti mpya imeonyesha kuwa Kenya imeshika nafasi ya 5 katika idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi duniani kote, na watu wazima wameongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya maambukizi ya HIV na vile vile kwa idadi kubwa ya vifo. Utafiti huu ulifanywa kati ya mwezi Juni mwaka 2018 na Februari 2019 na umeonyesha kuwa watu wazima milioni 1.3 wanaishi na virusi vya ukimwi, huku watoto 139,000 wakiwa wanaishi na ugonjwa huo. Lakini tuzungumze sasa kwa kina na Dr. Duncan Chege akiwa katika studio zetu za Nairobi. Yeye ni mkurugenzi wa KNPHIA. Karibu sana Dr. Chege. Imekuwaje Kenya imefika hapa? Dunia nzima imekuwa na kampeni kubwa sana, lakini Kenya ni kama imepiga hatua nyuma.
Naam, asante kwa kunipa fursa hii kuzungumza juu ya idadi ya ukimwi Kenya hii. La, sikubaliani na wewe ya kwamba Kenya bado ina idadi kubwa ya HIV. Ningesema kazi ambayo tunaonesha sasa kusema tuko asilimia 4.9% ni kumaanisha ya kwamba Hii miaka yote yale madawa ambayo tunawapokea Wanakenya wenzetu ambao wameambukizwa na ukimwi yawaruhusu kuishi maisha marefu na yenye afya. Kwa hivyo ile kazi tunaonesha ambayo imefika sasa kiango ama cha kuplateau ni kuonesha ya kwamba sasa Kenya iko na kile kinaitwa stable epidemic. We are doing well. Asante.
Okay, kwa hiyo lakini ukitizama takwimu zinaonyesha kwamba ina idadi kubwa, lakini ni kwamba kwa sababu wameweza kuishi kwa muda mrefu, sio kutokana na matumizi ya ARV, ndio anachosema.
Waishi maisha marefu kutokana na kutumia ARV, dawa za ARV. Kile kinaweza kukupa kiwango kama tunashinda hii vita dhidi ya HIV ama tunapoteza hii vita ni kuangalia yale maambukizo mapya yanayotokea. Na kutoka 2012 hadi mwaka huu tulionyesha idadi ya watu walioambukizwa 2012 ilikuwa 106,000 na sasa tumekuja katika 36,000 watu wameambukizwa ama 0.14%.
Kwa hiyo idadi inapungua ya maambukizi mapya, ndio anachosema. Lakini kwa nini utafiti wenu unaonekana kwamba wanaume ni wachache sana wanaopenda kupima ukimwi ukilinganisha na wanawake?
Ndivyo. Kweli hapa tuna changamoto la wanaume na shida ambazo wanaweza kuwa wakipata ni zinaweza kuwa kadha wa kadha. La kwanza, yale manufaa na programs ambazo zimewekwa on the ground zinaangalia wamama na wasichana. Kusema hivi ni kusema mwanamke ambaye anayo umri wa kuzaa akienda pale kliniki au ndio wanapimwa katika virusi vya ukimwi, lakini mwanaume pale hapati nafasi ya kuja unless yeye mwenyewe ajilete akuje kupimwa kwa hospitali. Hana ile nafasi ambayo iko structured idadi ya kuwa atakuja na atapimwa. So changamoto moja ni kuwa system zetu haziangalii wanaume katika hiyo idadi. La pili ni sisi wewe wenyewe wanaume tuna uoga kidogo ya kupimwa na HIV, na huu uoga unaweza kusababishwa na manufaa moja ama mbili, ya kwamba kwanza naweza kuwa ninajua nina uhusiano wa mapenzi na mtu zaidi ya moja, na kwa hivyo naweza kuwa uoga kufind out status yangu ya HIV ni ya idadi gani. Lakini hayo ni mambo ambayo yanafaa kuangaliwa na wanaopokea hizi habari waone jinsi ambao wanaweza nasa wanaume, wajue hali yao ya HIV na wajue umuhimu wa kujua hali yao ya HIV.
Dr. Duncan Chege, shukran sana, muda umetupa mkono, lakini ningependa tuzungumze zaidi kuhusiana na swala hili. Asante sana. Na mapigano nchini Syria yapo katika hatari ya kuongezeka kwa mujibu wa afisa mwandamizi wa Umoja wa Mataifa ambaye alionya kuwa gharama kwa raia ingeweza kutokea kwa haraka na kwa ukubwa. Aliyesema hayo akiwa huku Uturuki ikitishia kufanya shambulio jipya la kijeshi. Mazungumzo baina ya Uturuki na Urusi yalishindwa kufikia makubaliano juu ya jinsi gani ya kutuliza mapigano katika mji wa Idlib ambapo ni jimbo la mwisho linalodhibitiwa na waasi nchini Syria. Chama Omar Matata anatueleza zaidi, lakini katika picha hizi zinahuzunisha.
Wanajificha. Hata kama huwezi kusimama, ni wakati wa kukimbia. Mabomu yakiangukia karibu, familia ya Abdul Aziz inajaribu kufungasha mizigo na kuondoka kwa mara ya nne. Waingize ndani watoto, anasema Ibrahim, hisia ya mzazi hiyo, lakini anafahamu hawako salama humo pia. Ibrahim anasema walikimbia kijiji chao huko Idlib kwa sababu ya mabomu, lakini vita inawafikia kote waendako. Kwa hiyo wanaondoka tena kujiunga na wale waliondoka kwa wingi kwenda kwenye kambi zilizoko mpakani na Uturuki ambazo tayari zimejaa kupita kiasi. Haistaajabishi ambapo Syria na washirika wake wa Kirusi wanaendelea kudondosha mabomu. Rais Assad anasema anapambana na magaidi huko Idlib. Mweleze hivyo Heba mwenye umri wa miaka 7 na kaka zake wamekanganyika na kuogopeshwa baada ya kunusurika na shambulio moja la anga hivi karibuni. Hebu fikiria tu kile macho yake ya kitoto yamekiona. Maafisa waandamizi wa Umoja wa Mataifa wanatoa mwito wa kusimamisha mapigano, wakiisihi jumuiya hiyo ya dunia kukumbuka dhamiri yake.
Nafikiri kushindwa kulishughulikia swala hili ni aibu. Ni lawama kubwa kwa hali ya dunia kuwa mwanzoni mwa karne ya 21 kuwa jumuiya ya kimataifa haiwezi kukusanyika pamoja na kukubaliana kuwa sio sawa kuwashambulia kwa mabomu wanawake wanaokimbia na watoto.
Huku upigaji mabomu ukiendelea, Uturuki inapeleka wanajeshi zaidi.
Idlib ambako inayaunga mkono baadhi ya makundi ya waasi yanayoipinga serikali ya Syria. Leo Rais Erdogan alitishia kufanya shambulio lake mwenyewe ili kuizuia Syria kusonga mbele.
Türkiye İdlib konusunda kendi
Uturuki imekamilisha matayarisho yote ya kufanya operesheni yake yenyewe Idlib. Kama zamani tungeweza kuja ghafla usiku mmoja, operesheni ya Idlib ni swala tu la wakati gani itaanza.
Lakini wengi wanahofu kuwa wakati unamalizika. Wanaweka makambi yao mahala wanakoweza kwa kupewa ruhusa kama kuna nafasi. Hivi ndivyo Rais Assad tayari amefanya. Ameyaangamiza maeneo ya waasi, akiwalazimisha watu wake mwenyewe karibu milioni 1 kukimbia ili kuokoa maisha yao katika muda wa miezi miwili iliyopita. Mfanyakazi mmoja wa misaada anasema huu ndio mwisho wa Syria. Jamomari Matata, BBC.
Baadaye kidogo katika habari za michezo tutasikia kutoka kwa rais wa klabu ya Paris Saint-Germain, huyu hapa, ambaye amejikuta matatani baada ya kushtakiwa nchini Uswisi kwa madai ya kuchochea matumizi mabaya ya ofisi na vile vile kutoa rushwa. Anakana tuhuma hizi. Beryl Lombani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani, BMW.
Asante sana Salim.
Karibu
Usiku huu kuna mechi kadhaa za ligi ya Europa, mojawapo ikiwa ni Arsenal ambapo meneja wake Mikel Arteta atakuwa dimbani na vijana wake dhidi ya Olympiacos nchini Ugiriki. Arteta anatarajiwa kuchezesha chipukizi wake kwani kiungo Mesut Ozil hajasafiri na kikosi na amebaki hapa London kwa sababu mke wake anakaribia kujifungua. Katika mechi nyingine usiku huu, Manchester United tayari wameshuka uwanjani wakiwa wako ugenini dhidi ya Club Brugge ya Ubelgiji. Tayari Brugge, Eintracht, Celtic na Sporting wametinga magoli. Meneja wa Manchester City Pep Guardiola amesema ni hakika atasalia Etihad kwa 100% labda tu afukuzwe kazi. Guardiola amesema atabakia na mabingwa hao watetezi wa EPL licha ya adhabu ya kufungiwa kucheza Ulaya kwa miaka miwili kwa kukiuka kanuni za matumizi ya fedha. City watakata rufaa katika mahakama ya usuluhishi wa michezo. Guardiola amesema ukweli hatimaye utajulikana. Mbali na marufuku, City pia wamelimwa faini ya euro milioni 30. Rais wa klabu ya Paris Saint-Germain inayocheza katika ligi kuu ya Ufaransa, Nasser Al-Khelaifi amefunguliwa mashtaka na waendesha mashtaka nchini Uswizi baada ya uchunguzi kufanyika kuhusiana na haki za kuonyesha mechi kwenye vyombo vya habari kwa mashindano ya FIFA. Al-Khelaifi anatuhumiwa kwa kuchochea matumizi mabaya ya afisi za FIFA kuhusiana na tuhuma kuwa Jerome Valcke alitumia nafasi yake vibaya kama katibu mkuu wa FIFA kati ya mwaka 2013 na 2015. Valcke anashtakiwa kwa kupokea rushwa, matumizi mabaya ya ofisi na kutoa nyaraka za kughushi. Inadaiwa alikubali fadhila zisizostahili ili kutoa idhini ya kuonyesha mechi. Al-Khelaifi amesema anatarajia hatapatikana na makosa yoyote. Katika ndondi, mpambano wa uzani wa juu wa WBC, bingwa wa dunia Deontay Wilder na mpinzani wake Tyson Fury wamekuwa na mkutano na waandishi wa habari mjini Las Vegas tayari kwa mpambano wao mkubwa mwishoni mwa wiki. Wawili hao wamebezana na kujibishana huku wakirushiana vijembe mbalimbali. Ni hayo tu katika michezo na pia kwa taarifa za Dira ya Dunia hii leo.
Beryl Wambani, Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.
Kwa heri.